Haya jamani, uwanja wa Julius Nyerere International Airport Terminal 3 tumefika hapa kwa ajili ya kumpokea dada yetu ambaye anatoka Oman. Bwana, au sio bwana, anatoka Oman, mpenzi wake yuko Tanzania na hajui kinachoendelea. Na mimi hapa ninahusika kwenye kutoa surprise, kwenye kumsurprise jamaa kwa maana mpenzi wake amerudi. Tushafika hapa hivi kuja kumpokea dada yetu. Tukishampokea tunampeleka kwa boyfriend wake huko. Ehe. Uwanja jamaa siku hizi unapendeza kama unavyouona. Kazi ya serikali sio ndogo. Wanamuita Mama Samia Suluhu Hassan. Unaona sasa hivi miundombinu imenyooka vizuri. Airport imenyooka vizuri. Tunajidai wenyewe. Tunakuja tunashuti kama hivi vijana. Hamna longolongo nyingi. Oman to Tanzania. Shuti imenyoka hiyo. Inaonekana bwana. Jamani, nimefika airport ya Julius Kambarage Nyerere. Aha, nilichokuja kukifanya hapa ni kumpokea mdada ambaye anaitwa Madam Sasha. Alikuwa anafanya kazi Oman na leo ndo anarudi Tanzania, mkataba wake umeisha. Alinitafuta baada ya kuona anafanya challenge na watu ambao wako Oman, tunawapigia penzi wale wako Tanzania. Akanitafuta akaniambia, "KIREDIO bana, tufanye challenge, tumfanyie boyfriend wako nimpigie nijue, maana nakaribia kurudi ili nijue." Sasa sijue tukawa tunapanga kumpigia boyfriend wake. Sasa wakati tunapanga akaniambia lakini narudi kesho kutwa au tuje tumfanyie surprise. Nikamwambia oya, hiyo na kitu hiyo. Kwa hiyo leo ndo anafika Tanzania, tulikuwa tunawasiliana naye, anafika Tanzania. Hii video ukiona nimeshaipost jua nishamaliza kila kitu. Maana nikiipost mapema vijana mtajua. Anaitwa Madam Sasha, mpenzi wake yuko hapa Tanzania Bongo, anakaa Mikocheni ameniambia. Kwa hiyo tunaenda kumsurprise kijana wetu. Kama unavyoona shafika hapa ya Julius Nyerere International Airport. Ukifika hapa hivi unaliona bango la Mama Samia Suluhu Hassan, bango kubwa lile pale, au sio bana? Mama Kizimkazi. Airport inapendeza kiukweli. Mimi nimekuja airport kwa mara ya kwanza, nimekuja kurekodi airport, hakuna vizuizi vyovyote. Content creators tunatamba, tuna nchi yetu, au sio bana? Nimekuja kumpokea Madam Sasha, anatokea Oman, tunaenda kumfanyia surprise boyfriend wake, anakaa Mikocheni. Hala. Halo.
Halo.
Umefika?
Nimefika. Mambo?
Poa, mimi niko hapa nakusubiri arrivals hapo.
Okay.
Ah, poa.
Natoka.
Ah, poa poa.
Ah.
Haya jamani bana, tunampokea Madam Sasha. Ametoka Oman sasa hivi hapa na mimi wanatoka hapa, naona watu wanatoka toka wengi. Haya mapenzi yanawe, huyo hapa. Mambo nzima na kwako.
Hi. Nzuri.
Pole.
Asante.
Pole na safari. Safari ilikuwa ndefu eh?
Asante sana.
Uko poa kabisa.
Poa, nimefurahi kuona.
Nimefurahi kukuona pia.
Za siku.
Salama kabisa.
Unaendeleaje?
Jamani, niko na Madam Sasha hapa. Bana pole.
Asante.
Nikajua kutokea hapa. Kumbe kuna mlango pia kutokea. Bana, niko na Madam Sasha hapa hivi. Kama nilivyowaambia nimekuja kumpokea dada yetu hapa. Ametoka Oman. Sasa alichoniambia ni kwamba tukamsurprise mpenzi wake. Umebeba zawadi lakini sasa unataka kumsurprise mtu zawadi huna.
Ninazo za kutosha.
Zawadi za kutosha. Vijana mnao date na wadada, eh? Amini wadada wa Oman. Hivi ndio kwa kweli nitaipost nikishamaliza, sababu nikiipost sasa hivi sio atajua. Yeah, huyu kafika. Na ajui kabisa kama umekuja.
Yaani hapa nafanyia surprise. Unajua tena mapenzi yetu sasa sometimes nafanyia na surprise.
Ah, okay. Kwa hiyo yeye sasa anajua huko.
Yeah, najua bado nipo Oman.
Huko Oman. I mean huko, anajua kama huko Oman. Jamani, kwa anakaa wapi?
Mikocheni?
Ah, Mikocheni. Bana, sisi tunaenda zetu Mikocheni sasa hivi. Dada yetu amekuja Bongo bila taarifa, ametokea Oman. Tunaenda kumfanyia surprise boyfriend wake. Anasema kwamba zawadi, na mimi natamani nitakuwa na zawadi yangu.
We.
Yaani sasa utakuwa umenisahau au utakuwa unanilipa umemalizana na mimi.
Zawadi zipo.
Zawadi zipo. Sawa jamani, tunaelekea Mikocheni sasa hivi kumsurprise boyfriend wake. Hajui kama dada yupo Tanzania. Hajui kabisa mtu yuko Oman. Kumbe sisi sasa hivi tuko zetu Bongo tunatamba. Au sio bana? Gari wewe kula.
Ile pale gari.
Wa boss.
Nyanyua uso sasa. Jamani, kando nikie.
Ah. Ingia. Sijui.
Nyuma kusila kaa hii begi. Njoo tuangalie nyuma. Haya. Ibuti inafungukaga kweli? Bosi, ibuti inafungukaga? Kaka, boti haifunguki? Ama ndio siwezi kuifunga. Atuiche kwa huku mbele. Jamani, kama unavyotuona hapa ndo tunatoka airport na dada yangu Sasha hapa, tunakwenda kumsurprise boyfriend wake anakaa Mikocheni. Dada yangu kama nilivyowaambia mwanzoni anatoka Oman, amefanya kazi Oman miaka 3. Boyfriend wake ulisema anaitwa nani jamaa tena?
Frank.
Frank. Tunaenda kumsurprise Frank Mikocheni. Au sio bana? Safari inaanza hapa kuelekea Mikocheni.
Dar es Salaam joto.
Joto, wewe joto sasa hivi mbona kabisa hata hamna jua. Ngoja tufike huko jua lianze kuwaka. Bana, tajiri, panda hapo mbele tuondoke zetu. Bana, Mikocheni tunakuja. Haya jamani, tuko flyover hapa. Hivi ni flyover inaitwaje, flyover gani? Kijazi. Ah, Kijazi ni ile kule Ubungo, Mfugale. Jamani, kama unavyotuona tuko Mfugale flyover hapa. Tumetoka zetu airport na dada hapa hivi. Kwanza tupige story kidogo hapa kabla hatujafika huko. Nataka kwanza kufahamu wewe unakaa wapi wewe? Yaani ukifika Bongo, sasa hivi tunaenda Mikocheni kwa boyfriend wako. Ukimalizana hapo unaenda au unaishi wapi?
Mimi naishi nini, nimechukua nyumba pia pale pale Mikocheni.
Lakini sio, yani sio kwamba unakaa naye.
Sio kwamba nakaa naye.
Ah, okay.
Lakini nitafikia pale kwake.
Ah, okay. Mmeanza kudate kabla hujaondoka au unajua kuna watu wanakutana na, unajua kuna watu bwana sasa kwa kaka wa TikTok nyie. Mnakutana na dada Oman huko kwenye mitandao, sijui live za usiku, mnaanza kudate, mnaanza kuhudumiwa. Huyu umekutana naye mtandaoni au kabla hujaondoka ulikuja kujuana naye?
Frank nimekutana naye Dar es Salaam.
Okay. Kabla hujaondoka.
Kabla sijaondoka nikawa nimempangia hapo, nikawa nimemwacha.
Ah, jamani nyinyi mnapangiaga watu jamani. Ah. Hizo bahati jamani hatuzipatagi sisi. Kwa hiyo maisha ni mazuri.
Maisha ni mazuri.
Au sio? Ah, Frank jamani, Frank ndugu yangu una bahati. Mimi namba zako sina, maana wewe akaniambia sikupi namba za Frank, unaweza kumshtua. Alikuwa na wasiwasi. Mimi namba za Frank sina, huenda ningekwambia tunakuja, lakini tunakuja kukufanyia surprise. Ah, kwa hiyo ukiachana sijui kuswala kumpangia yani. Kuna issue nyingine labda unamfanyaga fanyaga labda zawadi zawadi nini?
Vitu vingi ni pia nimemnunulia bodaboda.
Ah, okay.
Nimfungulia biashara.
Kwa anafanya biashara, anafanya bodaboda au ndo bodaboda ya kumsupport kwenye biashara zake?
Bodaboda inamsupport kwa sababu naye akiwepo tu boda anafanya.
Ah.
Kwa hiyo vitu vingi. Kwa hiyo ndio maana hata sasa hizi mkataba wangu umeisha.
Okay.
Nipo hapa ndio maana tutakuja kuendeleza zile biashara ambazo nilimwachia.
Frank ndugu yangu yani da. Mike, kuna vijana wana enjoy maisha. Mimi nahangaika kuna Mike, kuna kijana tu yani da maisha mazuri. Mikocheni. Hajahama lakini maana umekaa huko sijui mwaka sijui miaka miwili hajahama.
Hajahama.
Na wasiabu unampigiaga na video call?
Ah, video call mara moja moja sana kwa sababu namwamini. Kwani nimpigie video call?
Ah, kwa lakini hapo wewe unapajua kabisa kwake hapo.
Napafahamu. Mimi si ndo nailipa nyumba.
Sawa. Jamani, aha, tumetoka zetu airport hapa na dada yetu anaitwa Sasha, ametoka Oman. Tunaenda kumsurprise Frank Mikocheni. Sasa hivi simu yako anasema saa ngapi hapo?
Sasa saa 7.
Saa 7. Jamani, sasa hivi ni saa 7 mchana, tunaelekea Mikocheni kwa ajili ya Frank. Tutaendelea kushuti mbele mbele, tukifika kidogo, tukaribia kufika tena tutashuti. Tuko tunaingia Mikocheni tutashuti. Ah, zawadi tuko tunampa Frank tutashuti pale. Najua na mimi kutakuwa kuna zawadi zangu kwenye begi fresh. Jamani, tushafika, tunaingia Mikocheni huku. Tulipotea potea kidogo, sio mwenyewe alikuwa amesahau. Ndio tumeingia sasa hivi hapa. Haya bwana, sijui atakuwepo nyumbani, maana hata hajui kama tunaenda. Kama yupo kwenye mishemishe zake sasa sijui tunampataje pataje. Imai tu tumfanyie surprise, amuone mpenzi wake. Mwenyewe uko excited. Kwa ushaanza kupasahau kabisa huko.
Barabara.
Unajua unaona kwa mfano hii barabara ya zege hii. Barabara ya zege nahisi imejengwa sijui ni mwaka, kama sio mwaka jana ni mwaka juzi. Kwa hiyo pengine
Haikuwepo hii barabara.
Haya bwana jamani. Ngoja tuone, ngoja tuone. Jamani, cameraman wangu anaangalia matako huko nje. Sio poa. Hakika tuishi kipenda kikatwe.
Hichi kipande hakiwezi kukatwa. Kwangu sasa kwa kweli kuangalia sio dhambi. Sasa utafunga macho. Sasa yeye kumebanana. Eh.
Banana sana.
Jamani, mimi huko ndo nisingepakumbuka.
Mbali.
Sasa ina noma bosi wangu. Ni huko tunaelekea huko. Jamani, Say. Ni hapa.
Ni hapa.
Jamani tumefika hapa kwa Frank. Mama kama mlango uko wazi.
Odi.
Ukuta mashamba unachungulia tu.
Hamna mtu, sijui ametoka.
Mambo.
Poa, habari.
Mzima.
Karibuni.
Asante.
Mbona KIREDIO? Karibu.
Unajua.
Karibu sana.
Sasa sijui kwa tumenanili. Kuna mwaka fulani tulikuwa tunamuulizia anaitwa Frank sijui.
Mtoto nini?
Frank.
Frank.
Eh.
Frank yupo anaishi hapa.
Ndo hapa hapa hivi.
Ni hapa, yaani kama vile sijakosea, ni hapa hapa.
Kuna shida kwani?
Amna, si wageni wake tu.
Karibu. Karibuni.
Sawa. Kwa hiyo tunaingia ndani hapo.
Karibu.
Oi, oi. Ingia. Mimi niingie tena mimi. Usaji. Oya, kama ni noma ikaka.
Karibu.
Asante.
Vipi uko poa?
Niko poa, karibuni.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Esther.
Eh. Ah, okay.
Karibu. Karibu mlango.
Asante, nimefurahi kufahamu.
Asante.
Frank yupo?
Thank you. Frank yupo kazini.
Tukae kwa hapa usogee kidogo hivi.
Frank, samahani, ninaweza nikakuuliza Frank ni nani yako?
Mbona wasiwasi? Kwa nini umeuliza hivyo?
Unaweza ukanijibu swali kabla ya kuniuliza swali?
Unajua mtu ukimuuliza mtu, mimi nimekukaribisha, umeniuliza Frank anaishi hapa, nimekukaribisha, nimekwambia ndio anaishi hapa. Nimesema ni wageni wako wewe KIREDIO. Ni nani?
Ah, huyu mteja wangu tu. Tajiri nitetee.
Mteja wako? Mteja wako?
Ah, sasa yani mimi sijui nani. Okay, anyway Frank, wewe Frank ni nani wako labda alivyokuwa anakuuliza huko.
Frank mimi mume wangu.
Frank, kwa Frank ameshaoa.
Ameshaoa.
Ndio yani ndo amekuoa wewe, yani ndo ameshaoa.
Na hajanioa. Mimi Frank ninaye muda mrefu, mwaka mmoja. Karibuni jamani. Mbona kama mnanishangaza? Ameshaoa. Maana tupo pamoja muda mrefu. Kwani umejua leo unamfahamu? Ni
Sasa ni hapa.
Naomba hebu ngoja kwanza nikuulize.
ndugu yake au?
Wewe Frank una muda gani na Frank? Yaani naomba uniambie tu ukweli. Kwa sababu Frank mimi ni mwanaume wangu. Na hapa mimi ndo nilipomwacha na hii nyumba nalipa mimi. Sasa unaponiambia Frank ni mwanaume wako, sikuelewi.
Kwani narudia maneno jamani?
Au unazungumza Frank yupi?
Ya unajua Frank anaweza akawa wako wengi. Na hapa hivi.
Frank yupo wengi ndio, au utakuwa umekosea labda. Utakuwa umekosea nyumba.
Simu yangu nimekaa wapi? Inakuwaje mimi nakosea? Ngoja. Huyu ni nani huyu? Huyu ni nani?
Ndiyo, ndo mume wangu. Ndo Frank mume wangu huyo hapa.
Huyu nani? Huyu nani?
Sasa ndo Frank huyu naye namuongelea huyu sasa inamaanisha ni Frank mmoja.
Si ndo huyu?
Kwa hiyo huyu ndo mume wako?
Eh.
Makubwa.
Mimi huyo ndo mume wangu, ninaye muda mrefu.
Unaelewa kinachoendelea hapa?
Naomba kwanza nikae katikati hapa, msije mkapandishana maneno bwana.
Nipo naye muda mrefu.
Haya mambo ni ya kuongea.
Naona mpaka vile ni unaniletea mauzauza mapicha picha kwa sababu huyo Frank anafanya biashara gani?
Ni mwenyewe ndo sikuelewi. Unajua? Kwanza wewe KIREDIO huyu dada mmetokea naye wapi?
Ah, yule unamuona, yule unamuona hapa katoka Oman.
Maana mmefika hapa wageni wa Frank nimewakaribisha, mmeingia ndani mara mnaniletea soga za mke wake. Mke wake wa kutokea wapi?
Ah, lakini picha lakini ni Frank Yusuf Frank.
Ni Frank ndiyo, ndo nataka nijue.
Sasa hapo na yeye unakuwa kimya, mnakuwa mpole, mnasikilizana.
Watu wanaweza wakatengeneza labda story nini nini ni nani? Frank ni nani yako?
Una uhakika mimi naweza nikatengeneza story tu nikatoka huko nikaokota habari za mtaani?
Ndiyo, wanadamu hamna nanili jambo. Hamna jambo dogo.
Nikaokota habari za mtaani?
Ndiyo.
Nafanania kuokota habari za mtaani mimi? Hebu dada, kuwa serious.
Siwezi kujua maana mtu afanani.
Nimekuja hapa ni nyumbani kwangu. Naweza nikasema hapa ni nyumbani kwangu kwa sababu mimi ndo nalipa nyumba.
Nyumbani kwako? Wewe unanichanganya.
Hiyo KIREDIO vipi?
Sasa jamani, Nani Frank anafanya issue gani?
Nyumbani kwako? Sielewi. Unanichanganya.
Frank anafanya issue gani?
Frank sasa hivi upo dukani, upo ofisini kwake.
Hebu acha kurekodi, acha kurekodi nimuulize kitu. Frank umesema anafanya biashara. Ana bodaboda, hana bodaboda?
Ndiyo, anafanya biashara. Anayo pikipiki mpya.
Ni ya nani?
Ni ya kwake.
Sasa KIREDIO nataka twende kwa ushahidi. Nataka nimuulize. Ilo duka nani analipa na analipa frame?
Sana analipa frame yeye jamani, kwani biashara haingizi yeye?
Sasa hiyo swala la pikipiki of course huyo kaniambia kwamba alivyokuwa mara shemu nunulia yake pikipiki.
Nimemuonyesha, nikuonyesha hizi message. Naomba usirekodi, naomba usirekodi. Kuna message hapa nataka nimuonyeshe ushahidi. KIREDIO na wewe utakuwa shahidi hizi SMS ni nani aliyenunua hii pikipiki.
Jamani, part 2 inakuja, part 2 inakuja. Kila kitu tulirekodi, walituambia tusirekodi lakini tulirekodi. Frank alipigiwa simu na akaja. Cha kufanya kwenye video unayoangalia sasa hivi, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha umesubscribe. Sasa hivi tuna subscribers 73,000. Tunataka wafike subscribers 100,000 tutoe part 2. Kwa hiyo najua umefika mpaka hapa hivi unaangalia hii video. Hakikisha kabla hujatoka umesubscribe. Part 2 inakuja. Subscribe ja. Subscribe. Mbona kama ambaye mnaniangalia tu mnashangaa. Subscribe basi. Nisaidie kusubscribe hapo. Wewe bonyeza subscribe. Ehe, afu part 2 inakuja.